Pasipokuwa na matumaini yoyote yale ya kuwa huru tena, na kwa sasa ninatafutwa na polisi, na wakinikamata hakuna njia yoyote ya kujitetea zaidi ya kunipeleka gerezani. Hivyo kwa kuwa hakuna njia ya kujitetea, basi at least nikienda gerezani mimi nimekwenda kwa kesi ya ukweli. And now na kuua joka.
Ukijitikisa tu kichwa chako ni halali yangu. Eka silaha yako chini. Faster. Haya, potea eneo hili faster. Sheria ya gengi ni kulindana na sio kuuana, Aquino.
Safi sana Keta, safi sana. Wewe ni kama tone la maji uliokuja kwenye jangwa. Umekuja wakati sahihi sana Keta, asante sana.
Yeah, always niko kwa ajili ya gang.
Nilikuwa nakutilia mashaka sana Keta, lakini kwa hiki ulichokifanya umebeba uaminifu wangu kwa 100%.
Haupaswi kunitilia mashaka, bali unapaswa uniamini kama mimi ambavyo nakuamini. Wewe ndo master pekee mwenye msimamo wa kweli, usiendeshwa na mapenzi kama yule mpuuzi.
Naam, ila huyu fala atalipa kwa alichokifanya. Ni lazima atalia kilio cha mbwa koko.
Yeah. Na kama kuna msaada wote utahitaji kutoka kwangu, usisite kuniambia. Na hata kama kuna mpango umeandaa kwa ajili ya kumwangusha, usisite kunishirikisha ili tumwangushe huyu mtu na kumpoteza mtu anayejiita Aquino.
Yeah, mipango ipo ya kutosha. Just chill.
Nini kinafuata?
Nyinyi nendeni mkapumzike, alafu kesho nitakuja na mipango mipya. Keta, asante sana, lakini mimi kwa upande wangu haijaisha mpaka iishe. Kidogo nitakuwa na amani mpaka pale nitakapomuua Zebuu.
Sawa master, na usisite kunishirikisha kila hatua.
Hivi Skoba, unakumbuka mara ya mwisho tulivyoenda pale nyumbani kwa Master Aquino kilitokea nini?
Baba, sikumbuki chochote kile. Yule baba sijui ni jini, na ninachokumbuka ni kwamba tuliingia ndani tu, alafu baada ya hapo sielewi kwamba ilikuwaje.
Unajua tunajitutumua tu, lakini kiukweli hatuwezi tukashindana na Master Aquino kwa sababu yeye anawaza mara mbili zaidi yetu.
Yes, ni sahihi kabisa. Na kama mtu huwezi kupigana naye, basi ungana naye.
Unamaanisha nini Skoba?
Umenielewa mgana?
Vipi? Hakuna aliyekuona kipindi unakuja hapa?
Hakuna master.
Zidisha umakini Keta, kwa sababu mimi natafutwa kila kona. Hivyo ukikutwa ama ikijulikana unawasiliana na kuonana na mimi, basi naye moja kwa moja utahesabika kama mtuhumiwa.
Niko makini mno master.
Vipi kuhusu Joka? Hajakushtukia?
Hapana. Ameshaingia kwenye mfumo wangu. Kwa sasa atakuwa akisha mipango yake yote na mimi. Then mimi nakujuza wewe.
Okay.
Lakini master, nina swali kwa ajili yako. Una mpango gani na hawa vijana? Maana umewakamata, hujawapeleka polisi wala hujawaua. Zaidi zaidi unawachezea tu.
Ningeweza kuwaua, ila sikuhitaji kuwaua, kwa sababu kitendo cha mimi kuwaua ni kumaliza tatizo la leo na kutengeneza tatizo jipya la kesho. Kwa sasa mimi sio muuaji tena, lakini pia siwezi kuwapeleka polisi kwa sababu hakuna ushahidi wa kutosha dhidi yao, na ndio maana nikalitengeneza tatizo kisha wewe ukaja kulitatua ili kusudi wakuamini, na kweli wamekuamini. Lengo langu uwe karibu nao ili upate data zao na sisi tutengeneze ushahidi kidogo kidogo. Wakifa wale haitasaidia kitu chochote, ila wakiwa hai, kwa sababu ni rahisi sana kukusanya ushahidi wa maovu yao ambao utanisaidia mimi katika hii kesi.
Kama mapenzi upofu ni bora nisikuone. Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami. Kama mapenzi upofu ni bora nisikuone. Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami. Nilijua ndoa ni raha, kitu cha thamani, kumbe kizaza, hakuna amani. Vita kila siku hatuelewani, ugomvi mpaka kwa majirani.